Tatizo sisi wenyewe hatuelewi. Tangu saa 12 tumeambiwa kwamba gari itaondoka saa 12. Reporting time ilikuwa saa 11:15 tukutane barabara 14 pale Tashrifu. Mpaka muda huu hatuelewi chochote. Alafu kibaya zaidi kinachotusikitisha, bora ingekuwa dereva kachukuliwa magari ina tatizo. Dereva yupo, kachukuliwa kama ni mhusika wa hili gari. Basi na si abiria, dereva kwa vile yupo tungepelekwa. Bosi mwenyewe angejua ataongea na hiyo kero na wao Sumatra sijui ni askari, kwa sababu hatujui tatizo ni kitu gani. Tupo tu kama hivi unavyotuona, tuna watoto tangu saa 12 kamili mpaka muda huu hapa hatujui. Yaani kama mimi nina mtoto tangu saa 9 naamka naanza kumwandaa mtoto. Lengo mtu uondoke, ufike mapema unakoenda. Lakini mpaka muda huu hamna chochote.
Katika maelezo ya awali, kampuni ya Tashrifu waliomba kibali ama timetable ya kuondoka saa 12 kamili kutoka Tanga kwenda Masasi, na Sumatra wakatoa hiyo timetable, lakini kwa ghafla walikuja asubuhi mapema mno wakazuia hii gari isiondoke saa 12 kamili, kitu ambacho limpelekea tajiri kuona kwamba hajatendewa haki na abiria pia hajatendewa haki, kwa sababu kama ni kibali cha Sumatra kutoa timetable na wao wenyewe wakaruhusu timetable ikatolewa, alafu baadaye wanakuja tena wanasema kwamba ilitolewa kimakosa. Inaonekana kwamba walifanya kukurupuka kutoa maamuzi ambayo hayakuwa sahihi, labda mimi ninavyoona, lakini pia labda vile kama kuna mkono wa mtu. Sasa huko siwezi jua, lakini katika mfumo wa biashara matajiri kama tajiri, vitu kama hivyo huwa vinatokeaga. Mimi nadhani serikali ingefanya kitu kimoja, kama vile mikoa ya mbali wanavyofanya, kama pale Dar es Salaam, Moshi, Arusha, ziko gari ambazo zinatoka hata zaidi ya 30 40 kwa wakati mmoja, muda mmoja, na mkoa huo mmoja. Kwa hiyo customer care yako wewe kuwa nzuri ndio itakao kufanya wewe abiria waipende kampuni yako na waweze kuwa karibu na kampuni yako, na vile vile uzuri wa gari ndani na nje na kwenda kwa wakati na kufika kwa wakati ni vitu ambavyo vinafanya abiria waipende kampuni yako. Kwa hiyo hii nadharia ya kusema kwamba hii timetable yangu bwana, huu muda wangu wa saa 12 kamili au huu muda wangu wa saa 12 na nusu, mimi nadhani serikali ingefanya hivi kama Dar es Salaam wanavyotoa timetable na magari yanaondoka muda mmoja kwenda mikoa mbalimbali, basi hata huku Tanga ingekuwa hivyo, na ni hapa Tanga tu peke yake ndio tatizo lililopo.
Leo nimepanga kusafiri kutoka Tanga kuelekea Masasi, na hii tiketi ambayo nimeshika mkononi nimekata tarehe 14 ya mwezi wa kwanza. Ni maandalizi ya wiki moja kujua safari hii. Tumefika hapa stendi majira ya saa 11:30, wakati gari inaanza safari, saa 12 kamili gari inaanza safari, wakatokeza viongozi wanasema nini wao ni LATRA. Wale viongozi baada ya kufika hapa wakachukua kadi ambayo inaruhusu gari kuweza kutembea barabarani. Na malalamiko yao makubwa wanasema hii gari ipo nje ya ruti hiyo, ruti yake ni ya saa 11, ya saa 12:30. Tunajiuliza, hii gari ofisi yake iko Dar es Salaam, iko hapa Tanga. Ni kwa nini wao LATRA hawajaenda ofisini jana kwenda kutoa warnings kwamba hii gari kesho iondoke saa 11, saa 12:30? Tukalifahamu hilo mapema na usumbufu huu tukaujua mapema. Sababu naamini viongozi wa tashrifu au mamlaka za tashrifu walienda LATRA kuomba hii ruti ya saa 12, na wao viongozi wa LATRA walilijua hili swala, lakini leo hii wanakuja kuwaadhibu watu ambao wahusiki na hili swala. Sisi tunaadhibika sisi abiria, sababu mpaka sasa hivi tuko hapa na hatujui nini hatima yetu.
Najiandaa kwa ajili ya safari, nafika kwenye gari nataka kuondoka, nazuiwa na jamaa wa LATRA, wakaninyang'anya timetable ya safari, wananiambia hii sio sahihi, na kati wao ndo wameitoa. Kwa hiyo sijui nini kimetokea mpaka wao ndo wametoa timetable afu wananiambia sio sahihi.
Ndiyo wanalalamika kwa sababu ukiangalia awamu kubwa sasa hivi ya abiria huwa wanapenda kwa magari ikitoka safari kama kuelekea Dar es Salaam au kuelekea sehemu yote nyingine, wanakuwa hawapendi gari kila sehemu kusimama simama. Gari huwa ikitoka inakuwa imetoka kwa sababu wanataka wafike sehemu kwa wakati. Sasa kama swala la hii gari ya kutoka Tanga kwenda Masasi, inakuwa wao pia abiria inawasaidia, huwa wanaondoka mapema na kufika safari yao mapema. Lakini unakuta gari ratiba yake ni 12:30, lakini mpaka ukaguzi pale Kange unafanyika, unakuta gari saa nyingine inatoka mpaka saa 1 kamili kwa ajili ya ukaguzi. Sasa saa 1 kamili Wakati gari kutoka 12:30 neti imejitahidi mpaka Masasi ni saa 5 usiku. Sasa ukaguzi kutoka 12:30 mpaka saa 1 ukaguzi, ni maana gari kule inaingia mpaka saa 6 usiku. Ni maana gari inakuwa inachelewa sana. Na abiria mara nyingi kama swala kama haya wanakuwa wanalalamika. Hata leo pale Kange abiria wengi kwenye basi walishuka na kutoa malalamiko kwamba kwa nini nyinyi tashrifu mnakwenda Masasi mna ratiba ya 12:30, wakati kuna wenzenu ambao wanaishia Dar es Salaam wao wana ratiba ya 12:30. Haiwezekani, hiyo inakuwa ni haki yenu nyinyi mupewe ratiba ya 12 kamili.